Tupo hapa Cheju B ambako kuna kazi ya kuandaa mashamba ya mpunga kwenye hii skimu ya umwagiliaji maji. Kama mnavyoona, serikali imeingia mkataba na wenzetu wa Korea, mkataba ambao ni wa mkopo wa serikali ya Tanzania, na kazi kubwa ni kuandaa mashamba ili tuweze kutumia kwa shughuli za umwagiliaji. Kazi hii inahusisha mambo kama mawili matatu. Moja ni kwamba upatikanaji wa maji. Leo hapa tumekuja visima 14 ambavyo vinafanya kazi katika mabonde haya tayari vimetimia, vimeshachimbwa na maji yamepatikana ya kutosha. Kazi ya pili ni kuandaa mashamba kama mnavyoona, na uandaji huu kama mlivyopata kuona ni kwamba unahusisha kulitengeneza eneo liwe na sehemu ya kulimia na sehemu ya juu ambayo inahifadhia maji niseme. Kwa hiyo wenzetu wanashughulika kule, hapa tunaona walichofanya, na kwa baadhi ya mahala kunakuwa na mabonde na vilima, inabidi wakate, waweke, wasawazishe, warekebishe ili tuweze kutumia kwa shughuli za kilimo. Kwa hiyo leo tumekuja kuona maendeleo yamefika wapi na kupata kujua kama kuna jambo lolote ambalo litakwama, nini wizara ifanye ili kuweza kulirekebisha haraka.
Kwa kweli jukumu la kusimamia, kujenga na kusimamia miundombinu ya umwagiliaji maji iko chini ya idara ya umwagiliaji maji ambayo kwa sasa tunakamilisha ujenzi huu wa hekta 300 Cheju B. Hapo kabla ulitekeleza mradi wa huu wa ujenzi wa miundombinu ambao ulikuwa na hekta 1053 katika mabonde 6 na bonde la Cheju ni miongoni mwa mabonde hayo. Hata hivyo kulikuwa na additional funding kwa ajili ya kutekeleza miundombinu ya hekta 300 ambayo sasa hivi inatekelezwa. Kwa hivyo kwa kweli kama idara tunaona ni faraja kubwa sana kuweza kutekeleza mradi huu na kuweza kukamilisha kwa wakati kiasi kwamba wakulima wapate kuendelea na shughuli zao za kilimo kama kawaida. Tayari kuna wakulima takriban 9,000 wanafaidika na ile miundombinu ya hekta 1553, na kwa kumalizika na huu tutakufanya wakulima takriban 14,000 ambao wanalima moja kwa moja kwa kutumia miundombinu hii ya umwagiliaji kutoka Zanzibar. Kwa hiyo ni faraja kubwa kwa wizara, lakini kwa idara vile vile.